Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman ameahidi kuwatumikia wananchi wa Zanzibar bila kuangalia itikadi za vyama vyao vya siasa.
Niwaahidi tu kwamba nimeikubali nafasi hii kwa dhati kabisa, kwa sababu nina nia ya dhati na ninaamini kwamba uwezo wa kuwatumikia nao, ili tutoke pale tulipokuwa tusonge mbele, si kwa faida ya zambarau tu, lakini tunajua kwamba katika nchi yetu kuna zambarau, kuna buluu, kuna kijani, kuna manjano, kwa faida ya watu wote hao, kwa faida ya nchi yetu. Inshallah tuombeane dua kwamba haya mambo yawe rahisi, yawe mepesi, ili nchi yetu iweze kutoka hapa tulipo, tufike sio tu mbele, lakini tufike mbele tunakostahiki. Maana Zanzibar ina pahala pake na sisi tunaijua kwamba pahala pake ni wapi, na inshallah tutafanya kazi ili tuifikishe Zanzibar pahala pake inapostahiki, kutokana na tarehe yake, kutokana na hadhi yake vile vile.
Mheshimiwa Othman ameyasema hayo wakati akiendelea na ziara yake ya kukagua wagonjwa pamoja na watu wenye mahitaji maalum katika mkoa wa Kusini Unguja. Mzee Juma Ali Khatibu ambaye ni sheha wa shehia Tasani Makunduchi amewashukuru viongozi hao wa kiserikali kushuka chini ili kujua matatizo yanayowakabili wananchi wao.
Kwa kweli ni utaratibu mzuri tu ambao tunautumia kwa hivi sasa, ambao serikali kuteremka chini viongozi wake ni jambo zuri kwa hivi sasa, kwa sababu yale makero ambayo wanayo wale wananchi wanataka kuwafikia viongozi ni jambo rahisi sana kuyatoa madukuduku yao kwa hivi sasa. Hapo mwanzo ilikuwa shida kidogo, lakini kwa sasa alhamdulillah makero yanatoka nje, yanafahamika na kufanyiwa kazi.
Aidha, sheha amewataka wananchi wanaopata fursa kueleza matatizo yao mbele ya viongozi hao watumie nafasi hiyo kikamilifu ili serikali ipatie ufumbuzi wa matatizo yanayowakabili.
Wito wangu wasiwe wazito wa kusema, waseme kama wanavyoona, kwa sababu ile nafasi tushaipata sasa ya kusema yalokuwa ndani, ili serikali ijiweke vizuri kama inavyojiweka vizuri.
Nao baadhi ya wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja wamewaomba viongozi waliopo katika serikali ya umoja wa kitaifa kuhakikisha amani katika nchi inatawala hasa katika vipindi vya uchaguzi mkuu.
Katika huu mwenendo unaoenda kwa serikali ya sasa iliyokuwepo ni mwendo mzuri sana, na tunauomba uendelee hivi hivi mpaka tunapofikia. Muda kama huu wa miaka 4 mpaka na nusu inakuwa hali inaenda vizuri, lakini kisha karibia mambo ya uchaguzi, hapo tena tunaanzishwa mambo ya mazonge. Kulala hatuwezi kulala, ile inazidi kutuumiza sana sisi. Kwa hivyo tunaomba mwenendo huu uendelee vile vile mpaka siku za uchaguzi unapofikia.